Kawia, huyo Yesu anangojea, oh, wasubiri waje, watubu kwake, msiwadharau wala msiwadharau, hao muwaonyeni, yeye atawasamehe. Mioyoni mwa wanadamu shetani ameweka makazi hao, lakini Bwana, kwa nguvu yako waweza kuwatoa hapo walipo. Na wengine hawa Bwana wamefungwa na minyororo ya dini, wamefungwa na sheria za dini Baba, wameacha kufuata kanuni zako, wanafuata sheria zao. Wanajua baraka yako hupatikana kwa kutoa pesa tu, na ndiyo mafundisho waliofundishwa hayo, bila kufundishwa kwamba ni lazima muache dhambi, mutubu dhambi, ndipo Bwana anaweza kuwakaribia ninyi. Watu sasa bado magonjwa yako pale pale, bado huzuni ziko pale pale. Nani awatoe huko Bwana? Wahurumie Baba, wasaidie watu wako Baba, waokoe na mbinu za adui. Walio hao wahurumie, waokoe hao. Mwokozi yupo, atawasamehe. Oh, walio shetani amewaseta chini ya miguu yake. Mwokozi yupo, ataokoa. Walio waokoe hao. Huyo Mwokozi yupo, atawasamehe. Watu wa Mungu, mumedanganywa siku nyingi sana, mukifundishwa mafundisho ya kwamba mtolee Bwana ndipo utakapoponywa. Hapana, kumbuka kwamba Daudi alitoa sadaka mpaka alicheza mbele za Bwana.
Na ndio maana wanaheshimiwa sana matajiri.
Lakini leo mbona unatoa sadaka kwa huzuni? Ni kwamba unatoa sadaka yako huku ukiwa na madhambi, ukiwa na madhambi, ukiwa na madhambi, ukitoa sadaka yako kamwe hautakuja kubarikiwa. Utadanganywa tu na wahubiri wanaokuambia toa sadaka utabarikiwa, toa sadaka, toa, panda mbegu, panda hiki. Unadanganywa tu. Lakini Mungu hutazama moyo ulio safi. Anasema Mathayo 9:13 kwamba nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, mimi Mungu nataka rehema wala si sadaka. Kumbuka Mungu anataka mupatane naye, ndipo utakapoona baraka yake. Haleluya.